Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na hizi tunazoangalia ni propaganda. Kwa mfano, kuna clip inatembea sana ya kusema Bwana Ruto anasema hapendi Waislamu. Ati mimi sioni aibu kusema hii ni nchi ya Kikristo. Lakini clip ni fupi sana. Hujui mwanzo walizungumza nini na mwisho walizungumzwa nini. Kama kweli wanataka ushahidi wa kuonyesha kwamba Ruto kweli hapendi Waislamu, basi wangetupatia ile clip yote nzima. Lakini niwapeni siri moja leo, Waislamu wenzangu, wakati ndugu zetu walishikwa Uganda, alikuweko bwana mmoja anaitwa Lamin, aliyekwenda kumtoa si mwingine bali ni Ruto. Huyo aliyoitwa baba alibakia hapa, alikuwa prime minister, alibakia hapa hapa tu, hakuna lolote alichofanya. Lakini Ruto alikwenda mpaka Uganda akazungumza na rafiki yake Alamin, akaachiliwa huru. Sasa huyu hapendi Uislamu. Juzi amealika watu kwake huko, wanasema kwake ilisemekana hata watu hawaswali. Jamani, mliswali hamkuswali? Watu waliswali huko. Lakini hizi ni propaganda za kutaka kumharibia. Mimi nafikiri namjua Raila kuliko nyinyi wote. Nyinyi wote hapa, kwa sababu mimi hapa ndio mzee. Raila amekuwa kiongozi wangu kwa miaka 20 na kitu Kibera. Mnaijua Kibera? Kibera ilikuja kubadilika wakati wa Mwai Kibaki. Lakini alikuwa kiongozi wetu na amekaa na sisi na anataka sisi tuzidi kuwa maskini. Kila akija mkutano tunajaa kiwanjani kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Ndio katika sera iliyokuja ya ndugu zetu wanasema kazi ni kazi. Watu watoke chini pia wapande juu. Kama mimi Nasoro, miaka yangu hii yote sina hata baskeli. Jamani, hata nikipata pikipiki itakuwa ni makosa. Kwa hiyo nafikiria kwa sababu ya wakati, naambiwa wakati, naona bwana nani ameshasimama hapa. Nina mengi ya kusema. Mkinipa nafasi siku nyingine inshallah nitazungumza, kwa sababu bwana Raila namfahamu kutokea juu mpaka chini. Shukran. Bwana Omar, Suzana, dada yangu, dada ndugu yangu Duale, tuna kijana wetu hapa Bwana Gikaria. Huyu ndio macho yetu sasa. Tafadhalini msimuache. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Si lolote si chochote.